Niliamua kutafuta chombo, kwa hiyo ndiye anayenilea huyu ndio anayenilea, ndio mtu wangu wa karibu mimi. Kwa hiyo umtambue kwamba huyu ndio mama yako. Niliyemchagua mimi anilee nimulee, akulee wewe umulee yeye, sababu niliamua kutafuta wa kunisaidia, anisaidie, nimsaidie. Binadamu wote wake tunasaidiana, hakuna asiyesaidia mwenzake.
Sawa baba. Karibuni tupo. Mama karibu tupo.
Asante sana, tumeshakaribia.
Karibu. Karibuni mama, jisikie kama uko nyumbani. Sawa?
Sawa.
Vipi, naona kama vile una mawazo fulani hivi.
Hapana bwana, nimetoka ndani, nimefika hapa nikae angalau nipunge hewa kidogo. Naweza tena.
Hivi wewe umeridhika kabisa eti? Unajua wewe ni sawa sana mdogo wangu. Yaani unajua nakuonea huruma. Yaani umeridhika kabisa kuishi na mzee. Kabisa? Hivi unajua huyu mzee ni kama yaani ni sawa sana baba yako.
Mimi kukaa na mzee nimeona ni vizuri. Vijana wa siku hizi mimi naona hawaeleweki. Mzee ukikaa na mzee bora ukakaa na mzee kwa sababu hana mambo mengi kama vijana.
Kama vile
Unajua mzee na kijana ni tofauti.
Kwa hiyo unaona vizuri kabisa kuishi na huyu mzee. Kabisa umeridhika. Yule ni sawa sana baba yako.
Sasa maisha mimi ndo nimeachagua.
Umechagua kuishi na mzee?
Yeah. Kwani kuna tatizo gani kukaa mimi na mzee?
Mdogo wangu. Unajua huyo mzee ni sawa na baba yako. Alafu unafurahia kabisa mimi nikiwa nakuita mama mkwe. Naona itika kabisa. Mama mkwe, abe mwanangu kweli?
Umemaliza?
Huo ni ushauri tu ambao nilikuwa nakupa mama mkwe wangu kipenzi. Usinifikirie vibaya. Mimi ni mama mkwe wako tu.
Sio nielewa. Mambo ya hapana, huyu ni mzee. Hiyo wewe hayakuhusu. Kama nimeolewa na mzee ni mimi mwenyewe. Sawa? Kuolewa na mzee mimi kimeshindikana nini? Mimi ni mama mkwe wako tu. Si unanielewa? Kwani kuna kushangaa. Maneno watu wanaongea mimi sijasikiza hata hili. Mimi ni mke wa mama. Sasa basi, heshima ifuate mkondo wake.
Mkwako yote na mimi. Hapa nimekuja kwa kijana wake.
Mama, mbona leo huna raha mke wangu? Vipi? Una tatizo gani mke wangu? Niambie tatizo. Mimi sipendi kuona wewe umenuna kiasi hicho na wakati woga hauko hivi. Naomba uniambie basi mke wangu. Nakupenda sana mke wangu. Eh? Nakupenda sana. Yaani kwambie hakuna mwingine anayempenda kama wewe. Hebu niambie. Tatizo gani mama umenuna? Au nimekukosea wapi? Kama nimekukosea niambie tu. Niambie mama. Niambie tu mama. Tatizo liko wapi? Niambie. Unanipa huzuni mimi. Mimi unanipa huzuni mpenzi. Mpenzi wangu. Mke wangu. Nakuamini sana. Hebu niambie.
Sio mingako huyu. Eti ananiambia eti nimeolewa na mzee.
Eh?
Tena nishauri kwamba eti si mimi naolewa na mzee mara si mzee ana faida gani kwako wewe? Naona si malika ya babangu. Sio mimi anamhusu nini?
Mama, mimi nikuulize mke wangu, wewe unaonaje?
Mimi sijui, mimi najua kwamba mimi nimeolewa na mwanaume.
Ni mwanaume. Kweli mimi ni mwanaume, mimi sio mzee. Mimi ni mwanaume ambaye atakayekupa maadili mazuri. Mimi mke wangu nikwambie, usije ukakubali ya watu, usije ukakubali ya watu hata siku moja. Acha. Eh? Ambaye naishi na familia yangu. Eh? Sasa yeye anaweza kaniambia hivyo mimi? Kuwa kwamba mimi ni mzee. Yeye ndio amekuja kunipa mimi mzee. Ha? Mimi huyu yule mimi ni kijana wangu. Sasa yeye ananiambia uzee umetoka wapi? Na kwa nini ananiambia mimi mzee? Ni nini kimempelekea kuonekana mimi mzee kwake? Au alitaka wahi kuja kunitembelea mimi? Eh?
Sijui.
Mimi ndo niliye kutafuta. Naamini wazi kwamba wewe ndo mke wangu naye kuamini. Hakuna mwingine. Eh? Sasa yeye awatafute wadogo alionao. Tena sasa anataka kunichezea huyo. Eh? Anataka kunichezea?
Ngoja nikwambie kitu. Mpango atoke.
Au vipi?
Kwenye mpango atoke ili ndani sisi tutawale.
Au vipi? Hakika. Hakika. Huyu mwenga asituvurugie ndoa. Unaelewa? Huyu mwenga asitaki kutuvurugia ndoa yetu. Yeye ni mwelewaji tu ataenda. Mimi yule ni kijana wangu. Kwa kuwa ni kijana wangu. Sasa yeye asitaki kuleta chokochoko. Sasa tumpangie utaratibu aondoke bwana. Kwa hiyo anza kuchonganisha tu maneno.
Wewe ndio uanze.
Nianze mimi.
Wewe ukianza, sasa mimi pale nitaenda nitamwambiaje yule mwanaume wangu?
Kwa hiyo mimi ndo nianze kwa mwanaume nimwambie.
Wewe ndio unaenda kwa kijana wake, sio mimi bwana.
Hapo ni vizuri. Mimi nitamuita leo kijana wangu, nitaanza kumwambia. Sawa? Nitaanza kumwambia.
Utamwambiaje?
Nitamwambia mwanangu, naona labda mmeshindwa kunilea. Na kama mmeshindwa kunilea, basi niondoke. Niondoke. Sasa ataniuliza, kwa nini uondoke? Ah, mke wako ananichongea maneno, mara naiba mboga. Mimi tangu lini kaiba mboga mimi? Na haki kweli ya kuiba mboga, na wewe unaweza ukaamini kwamba mimi naiba mboga? Mara hichi nimeingia chumbani kwake, nimevuruga vuruga, natafuta hela. Kweli, ni kweli kabisa.
Ngoja mimi nitamwambia kijana.
Usimwambie. Sikia nikwambie. Ukupatie wazo, fanye mpango humu ndani atoke.
Atoke humo ndani.
Tubaki tunamiliki sisi wenyewe.
Hakika kabisa tunataka ubaki hapa wewe. Hizi nafasi na kwa ajili. Kweli kabisa. Wewe ndio wa kwangu kabisa naye kutegemea. Nibusu basi kidogo mama, kama kweli.
Sasa
Unataka kwa nini mama? Kwa nini usinibusu mama? Nibusu kama kweli mimi ni wa kwako. Naomba basi. Asante. Kumbe mke wangu unanipenda. Unanipenda sana.
nakupenda pia.
Wow, mume wangu.
Habari.
Salama, karibu.
Asante. Za hapa vipi?
Nzuri tu za kazi.
Njema.
Karibu.
Asante.
Pole na kazi.
Asante. Vipi wewe?
Safi tu. Vipi, umechoka sana?
Hapana.
Mume wangu. Samahani lakini kama nitakuwa na kukosea. Kuna maneno nilikuwa nataka niongee. Nilikuwa nataka kuzungumza na wewe kidogo. Naomba ruhusa yako.
Kuwa na amani. Zungumza tu.
Hivi yaani unamchukuliaje baba alipokuja kunitambulisha yule dada? Wewe unaona ni sawa kweli? Maana ni sawa sawa na mtoto wake. Wewe yaani wewe umelichukuliaje hilo jambo? Kama wewe mtoto umemshauri nini baba yako?
Mzee akiwa ameamua, utamwambia nini kama ungekuwa ni wewe mtoto?
Lazima tu hapo ungeongea naye, maana wewe ndio mtoto mkubwa afu ukiangalia ndio kijana. Na yule binti nimejaribu kuongea naye lakini ameishia tu kunitukana, ananiambia ni mheshimu kama mama mkwe. Mimi sawa namheshimu kama mama mkwe, lakini naona aibu kumuita yule kweli mama mkwe. Hata wewe unaweza kumuita mama.
Kuna watu au wahenga. Wahenga walisema aswera nyoko na weniso. Hivyo mzee kashajitwalia. Atakayeoa anayeoa mke mama yako akiolewa na baba, huyo naye amekuwa na, yaani mama yako akiolewa na baba na mwanaume mwingine, awe mweusi, mweupe, mfupi, mrefu, mbaya, ila ameolewa mama yako, huyo naye ni baba yako. Sasa mimi sina budi kumuita mama, maana maamuzi ya mzee sidhani kama naweza kuyapinga.
Ni sawa hata tukiachana na hayo. Ila baba anaondoka lini? Anarudi lini kijijini?
Sasa masuala ya kurudi hayo, sasa mke wangu unafika mbali.
Nimeuliza tu kwa sio kwa nia mbaya.
Hiyo achana nayo. Mimi siwezi nikasema au kujua. Hapa ni nyumbani kwa kijana wake. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo siku wakae, watakapoamua kuondoka wataondoka. Sawa?
Sasa kwa taarifa ni kwamba mwanangu, sio mwanangu. Kwa taarifa sasa ni hivi. Mkeo Hataki mimi nikae hapa. Ananisingizia mambo mengi, mara nimekomba mboga, mara nimevuruga kwenye kitanda chake natafuta hela. Mkeo mara ananinyima chakula, wewe unapokuwa haupo hapa. Lazima leo nikwambie tu nikutokee mazima wewe mwenyewe sasa. Sasa mwanangu, mimi wewe ni mwanangu kabisa na wala sio wa kununua. Nimekuzaa mimi, na kama mimi nimekuzaa, anamwambia mke wangu eti ameolewa na mzee. Yeye amejuaje kwamba mimi ni mzee? Waga anakuja kunijaribu. Kwa hiyo haya mambo yote anayofanyia mkeo, nitakuachia laana wewe. Nitakapokuachia laana, mambo yako yote yatakuwa magumu na utakuja utanililia siku nikifa. Utakuwa unakuja kulia kwenye kaburi langu. Sasa ngoja nikwambie neno moja la maamuzi, wewe utajua nini ufanye. Kama mimi ni baba yako, unatakiwa mimi nikae hapa niondoke, au ukae na mkeo.